Abu Bakar radhiallahu anhu alivyopewa ukhalifa alihutubia khutba fupi tu mbele za waumini, akawaambia inni wulitu alaikum walastu bikhairikum, mimi nimetawalishwa juu yenu na sio mbora wenu, sio kwamba mimi ndo mbora wenu kuliko nyote nyie. Wulitu alaikum, nimetawalishwa juu yenu, walastu bikhairikum, fa in raaitumuni ala haqqin fa'inuni, mkiniona katika haki basi nisaidieni. Wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, na mkiniona katika batil muninyooshe. Saddid maana yake kunyosha, nimetoka katika njia muninyooshe, fasaddiduni. Aliyekuwa mwenye nguvu zaidi kwangu mimi baina yenu ni yule aliyekuwa mnyonge wenu mpaka irudi haki yake, na aliyekuwa mdhaifu zaidi kwangu mimi baina yenu ni yule mbabe aliyekuwa na haki za watu mpaka azirejeshe haki zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imekwisha khutba ya kuapishwa hiyo. Kabeba amana, kabebeshwa. Sasa ingelikuwa kama kina Hajjaj bin Yusuf, yeye akisema na upanga tu, hata ukimsalimia, ukikosea kumsalimia tu kichwa kinakwenda zake. Umepita hujamsalimia, akiamua tu kwamba huyu namuua, anaua. Nini? Kapewa cheo, amana. Kasahau kwamba lillahi mulku samawati wal ardh, ni wa Allah pekee ufalme wa mbingu zote na ardhi.